Kishindo cha awamu ya sita.
Karibu mtazamaji na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Kishindo awamu ya sita. Na hii leo tuko katika sekta ya anga. Mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani tu alisema falsafa yake muhimu ni kuifungua anga la Tanzania. Waendao na wapitao huitumia anga ya Tanzania. Wawekezaji, watalii na miradi mbalimbali wanaotoka nje na kuingia ndani hutumia anga. Na hii leo tunatazama kwa namna gani falsafa ya kazi iendelee inamithili hapa. Nyuma yangu ni miongoni mwa miradi mikubwa ya rada inayoweka anga la Tanzania katika soko la kuaminika katika usafiri wa anga. Tafsiri yake nini? Karibu tutazame haya namna yanavyojidhihiri. Karibu tuwe sote.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Karibuni sana. Na Mamlaka ya Usafiri wa Anga kama inavyofahamika ni taasisi ambayo inadhibiti na kusimamia sekta nzima ya usafiri wa anga na kuhakikisha kwamba anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuwa salama na shughuli zote za usafiri wa anga zinakuwa salama na zenye tija. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ninavyoweza kusema ni kwamba anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni salama na huduma zote zinazotolewa katika sekta ya usafiri wa anga katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na ni salama. Kwa hiyo anga letu ni salama na huduma zetu ni nzuri, na tunaendelea kuimarisha mifumo ya kusimamia na kuongoza ndege katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mna huduma zilizokuwa bora, mna huduma zilizokuwa salama, lakini ambazo zina tija katika uchumi wa taifa letu. Tunafanya miradi mingi. Mradi mkubwa wa kwanza ambao tumeufanya na tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilipoingia madarakani na yenyewe ikaendeleza zile nguvu, ni mradi wa rada ambao ni mtambo wa kisasa kabisa ambao unatoa huduma za kuangazia anga lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba linakuwa salama na vyombo vyote vinavyoruka huko angani vinaongozwa kwa ufanisi, lakini katika hali ya kiusalama na kuhakikisha kwamba wateja wetu wote ambao wanatumia anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaruka katika anga letu salama, lakini ikiwa ni pamoja na kuchagiza mapato, kwa sababu tunasema anga ni fedha. Kwa hiyo kila anayeruka huko tuweze kumuona ameruka saa ngapi, alienda umbali gani, ili tuweze kumtoza kwa mujibu wa safari aliyoifanya. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ilikuwa na jukumu sasa la kuhakikisha kwamba ile mifumo baada ya kufunga ule mfumo wa rada, ile mifumo yote ya Top Sky na vituo vyote vile vinne vinaunganishwa vizuri, jambo ambalo hilo limekamilika, na sasa mtambo huu au mradi huu wa rada umeshaanza kufanya kazi na umeshaanza kutoa matunda ambayo tulikuwa tumeyakusudia. Miradi mingine inayoendelea sasa, mradi huu unafanywa na serikali ya awamu ya sita na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ambazo sasa zinaenda kufumua mifumo yote ya sauti, tunaita mifumo ya radio au kitaalamu tunasema VHF radio system. Zote zitafumuliwa nchi nzima na tunaweka mifumo ya kisasa. Mifumo ya redio ya sauti tulionayo saizi ilifungwa kipindi hicho cha wakoloni. Kwa hiyo mifumo ile imeshapitwa na wakati na imechoka, na kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa watumiaji wa anga letu kwamba mifumo ya sauti ya redio, maana rada ni kwa upande wa kuangazia, unamuona tu, lakini sasa lazima uongee naye. Sasa ili uweze kuongea naye unahitaji mifumo ya sauti iliyo imara. Sasa mifumo yetu ya sauti bado ni ile ya kikoloni, ya tangu toka enzi ya mkoloni. Kwa hiyo study ilifanyika nchi nzima na ikakamilika, na tukaamua sasa tunafumua yote ile, tunatoa tunafunga mipya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitupatia kiasi cha shilingi bilioni 35 ambazo tayari tumeshazipokea na tulishatangaza zabuni, na mwaka jana zabuni akawa ameshapatikana na kazi akaanza kufanya hiyo ya kufumua hiyo mitambo na kusimika, na inaendelea. Zoezi hilo la kutekeleza mradi huo linaendelea.
Na tunataraji itakapofika mwakani watakuwa wamemaliza. Kwa hiyo watakapokuwa wamemaliza, maana yake nini sasa? Mifumo ya kuangazia tayari iko bora. Sasa mifumo ya sauti na yenyewe itakuwa ni ya kisasa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Uwekezaji katika sekta ya anga ni gharama kubwa, ikigharimu wataalamu kuwapa mafunzo. Licha ya serikali kuanzisha chuo kikubwa hapa ambacho kina wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wengi wakitegemea kupata utaalamu hapa katika sekta ya anga. Lakini serikali iko katika mkakati mkubwa, imeshakabidhi eneo na kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa sasa wataalamu wako hapa. Hii itafanya wataalamu kutoka mataifa ya Afrika kuja kuchukua ujuzi Tanzania na kufanya Tanzania kuwa nyumbani kwa mafunzo ya sekta ya anga. Mengi na mikakati imepangwa hapa ikinia mema zaidi katika sekta ya anga kwa Tanzania.
Chuo cha usafiri wa anga ni chuo chetu hiki, ni chuo ambacho kinadahili wanafunzi wa kada mbalimbali katika usafiri wa anga, lakini ni chuo ambacho ni cha kimataifa kwa sababu kinafundisha au kinadahili wanafunzi sio tu kutoka hapa nchini, lakini kutoka nje ya nchi, kwa maana ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo tunadahili wanafunzi kutoka nchi mbalimbali, Botswana, Burundi, Rwanda, Uganda, Somalia, nchi zile tunaziita za Robert FIR kule magharibi na kadhalika, ambapo wanakuja hapa nchini na kupata mafunzo. Na yote hii imetokana na jitihada inazofanya serikali za kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wabobezi wa kimataifa ambao wanaweza kufundisha haya masomo, lakini na mitambo ya kufundishia ya kisasa, ambapo tuna mradi ambao tuliufanya ambao tulifunga mtambo wa kisasa katika chuo hiki kwa ajili ya kufundishia. Sasa serikali ya awamu ya sita inakoelekea inaona kwamba chuo hiki kinahitaji kuwa na majengo ya kisasa zaidi kuliko ambayo tulionayo, lakini na mifumo na mitambo ya kisasa zaidi. Hayo ndio maono ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo mwaka jana, mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alihamisha hati ya kiwanja kilichokuwa kinamilikiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kuja Mamlaka ya Usafiri wa Anga, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano ndio mwenye mamlaka ya kuhamisha umiliki wa ardhi. Kwa hiyo akahamisha umiliki wa ardhi kuja TCAA, na sasa kiwanja hicho kinamilikiwa na TCAA kwa madhumuni na maelekezo kwamba kiwanja hicho kijengwe hiki chuo cha kisasa. Kwa hiyo sisi baada ya kulipata lile, kazi iliyofanyika ni kwamba tumeshazungushia fence kiwanja chote kama hatua ya kwanza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tumefanya sasa upembuzi yakinifu kwamba tunapotaka kujenga chuo cha kisasa hapa maana yake nini? Kutakuwa na vitu gani? Kutakuwa na madarasa mangapi? Kutakuwa na administration block ya aina gani? Kutakuwa na nyumba za kuishi watakaokuja kusoma hapo za namna gani? Tuna maana kwa maana ya accommodation. Viwanja vya michezo ni vizuri ukaviweka kwa sababu unadahili wanafunzi wa kimataifa. Kwa hiyo upembuzi ule yakinifu umekamilika, tumeufanya umekamilika, na tumeona kwamba tutahitaji kiasi cha bilioni 78 kuweza kujenga sasa kile chuo. Tunataka tuhakikisha kwamba tuna chuo cha kisasa ambacho tutakijenga wenyewe. Kama nilivyosema, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshatupa ardhi, basi sisi ameshatupa ardhi, sisi kazi yetu sasa kuhakikisha kwamba fedha inapatikana na tunajenga hicho chuo, na tutajenga chuo cha kisasa Afrika.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tafsiri halisi ya awamu ya sita kuifungua Tanzania, na sekta ya anga ndio lango la waingiao na watokao. Awamu ya sita ikitekeleza kwa ufasaha falsafa yake ya kazi iendelee. Miradi mbalimbali ikionekana hapa, mabilioni ya shilingi yanawekezwa hapa ili kuifanya Tanzania ibebe falsafa kubwa zaidi ya kuendelea kufunguka. Anga ni uchumi, anga ni fedha. Lakini uwekezaji umefanyika hapa wa mitambo pamoja na rasilimali watu kuwajengea uwezo ili viwango vyo vya kimataifa zaidi.
Katika kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaboreka, Na kuwa na wataalamu wa kutosha. Kama mamlaka ya usafiri wa anga kuna mfuko unaitwa Training Fund ambao tunachangia sisi mamlaka pamoja na operators wa mashirika mbalimbali ya ndege yanachangia asilimia fulani katika kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wengi wazalendo katika sekta ya usafiri wa anga. Kwa hivyo basi, kwa mwaka huu wa fedha tumeweza kutenga kiasi kadhaa kama milioni 115 kwa ajili ya kuwasomesha wataalamu usafiri wa anga katika fani ya uinjinia, ambapo sasa hivi utaratibu umeshaanza na nafikiri mwezi wa 5 au wa 6 watakwenda kuanza masomo yao kwa nchi ambayo na shule ambayo itakuwa imechaguliwa kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya uinjinia katika fani ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni kwamba tunaendelea kuongeza wataalamu wazalendo katika sekta ya usafiri wa anga. Na huwa tunasomesha marubani kwa kutumia huo mfuko ambao nimeshausema unaitwa Training Fund kwa ajili ya kupata wataalamu marubani pamoja na mainjinia wa ndege wazalendo.
Majukumu yangu hapa ni kusimamia huduma za uongozaji ndege kama idara yangu inavyojieleza. Huduma hizi tunazitoa kwenye vituo 14 ambavyo JNIA ni kituo kikubwa kimojawapo, Kilimanjaro, Zanzibar na Mwanza. Kwenye maeneo haya tuna waongoza ndege wanaoongoza ndege na pia tuna mafundi mitambo, kwa sababu kuongoza ndege nyuma yake kuna mitambo mbalimbali ambayo tunaitumia. Kwa hiyo kuna mafundi ambao wanatumika kwa ajili ya kusimika hii mitambo na pia kwa ajili ya kuifanyia matengenezo pale ambapo inahitaji matengenezo. Na vile vile tuna watu ambao wanatoa taarifa mbalimbali kwa wanaanga kwa ajili ya taarifa mbalimbali za anga. Wote hawa ni wataalamu ambao wako katika idara hii. Idara hii pia inashughulika na kucoordinate au kuratibu pale inapotokea ajali au tunaposema sisi tunaita incident na accident. Sijui incident kwa Kiswahili tunahitaji, lakini inapotokea incident au accident tuna kitengo ambacho kinahusiana na kuratibu swala zima la utafutaji na uokoaji. Kwetu sisi pale tunapokosa mawasiliano, pale tunaanza utafutaji. Lakini inapotokea ajali tunaweza kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi kwa pamoja kwa ajili ya shughuli ya uokoaji. Hizo kwa kifupi ndo shughuli ambazo tunazifanya kwenye idara hii. Sasa hivi tunashukuru kwanza serikali ya awamu ya sita imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kuifanya mitambo yetu ya kisasa zaidi. Tunaelewa sasa ulimwengu wa sasa unakwenda kidijitali. Na sasa hivi mifumo yetu mingi tunaibadilisha kuwa ya kidijitali. Tumeona tumenunua rada ambazo zimefungwa katika maeneo mbalimbali nchini na tuna mradi mkubwa wa kubadilisha mifumo yetu ya sauti ambayo tunaweka sasa hivi mifumo ya kidijitali. Serikali ya awamu ya sita imetoa fedha kwa ajili ya kuweza kubadilisha mifumo yote ya mawasiliano ya sauti. Vile vile tuna mradi mkubwa ambao unaweza kubadilisha mifumo yetu ya kutoa taarifa kwa watumiaji wote wa anga iwe mifumo ya kidijitali. Mradi huu pia utagharimu zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwa ajili ya kubadilisha mifumo yetu kutoka mifumo ya kizamani kuwa ya kisasa zaidi, na ile ambayo ni ya kisasa kuifanya kuwa ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tunaona juhudi za serikali kuweza kuenda kuwa kisasa zaidi, kuweza kuweka mifumo yake kwenye hali ya usasa ya kidijitali. Tumejiandaa vizuri sana kwa sababu nafikiri imekuwa ni mwendelezo wa kuweza kuboresha mifumo yetu. Kwa hiyo tumeona ndege nyingi sasa hivi kwa ajili ya usalama unazidi kuongezeka. Tumeona ndege nyingi sasa hivi zinakuja nchini na zinapita kwenye anga letu. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani mifumo yetu na uwekezaji umefanyika sana kwenye eneo la usafiri wa anga. Kwa hiyo tunategemea ndege nyingi zaidi zitaendelea kuja kwa sababu ya usalama, tunawahakikishia hilo, na wataalamu wetu tuna chuo hapa kinacho train wataalamu ndani ya nchi na wengine huwa tuna train nje ya nchi, kwa sababu kwenye anga huwezi ukapata utaalamu wote ndani, lazima watu waende kwa train nje ya nchi. Tumeona Saudia wameanza kuja. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha juhudi za mama kwenye kufungua milango ya kimataifa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaona juhudi zake zinavyoendelea kukaribisha mataifa ya nje na kuonyesha kwamba Tanzania tuko tayari na tuna wataalamu na tuko competent kwenye hili swala kwenye Taaluma nzima na industry nzima ya aviation. Kwa hiyo tunategemea tupate watu zaidi na wateja zaidi kutoka mataifa ya nje. Na tunategemea Air France itaanza safari zake hivi karibuni.
Tunafanya udhibiti wa usafiri wa anga kiuchumi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia tunafanya kitu kinaitwa facilitation of air transport. Hili ni jukumu nalo muhimu ambalo tunalifanya kwa miongozo ya shirika la usafiri wa anga duniani. Tunasema kiambatisho cha 9 cha mkataba wa usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo pia tunafanya facilitation hiyo, lakini tunaishauri serikali katika masuala ya usafiri wa anga. Hili pia ni jukumu muhimu ambalo tunalifanya, na hasa hasa kwenye hii mikataba ya usafiri wa anga. Ukiona Emirates anashuka hapa, basi ujue kinacho guide kufanya hivyo ni mkataba wa usafiri wa anga kati ya Tanzania na UAE, na mashirika yote ya ndege ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwenye hili eneo la mikataba ya usafiri wa anga ili sasa ku control au kumanage makampuni na mashirika ya ndege yanayofanya kazi nchini, yanayotoka nje na ya kwetu yanayokwenda kufanya safari za anga kwenye nchi hizo. Apart from that ni kwamba pia tunafanya ile tunaita business forecast. Kwa hiyo unakuta idara yangu sasa kwa sababu hiyo imegawanywa katika maeneo matatu kama nilivyosema, section moja ni hiyo inayoshughulika na udhibiti wa usafiri wa anga kiuchumi, mambo ya air services, makampuni ya ndege haya, yako makampuni ya ardhini, ground handlers akina Swissport hao, Zati Zanzibar huko, na vyakula vya ndani ya ndege, mafuta ya ndege. Kwa hiyo tuna deal na udhibiti huo, lakini kama nilivyosema hizo section mbili, kuna hiyo air transport regulation, nyingine inaitwa Aeronautic Airport Services, na yenyewe zote ni regulation. Lakini ninayo section nyingine chini yangu ambayo inashughulika na mambo ya business analysis and forecast. Kwa hiyo tunaangalia sasa Tanzania, biashara hii ya usafiri wa anga, shughuli ya usafiri wa anga jinsi ilivyo inavyoendelea, trend yake na mchango katika uchumi wa nchi.
Tunashukuru kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona kuna jitihada kubwa sana ambazo anazifanya na ni very impressive. Usafiri wa anga ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi kwenye nchi yetu, na tunaona jitihada ambazo anazifanya zinapelekea mabadiliko makubwa. Kuna uwekezaji mzuri sana kwenye upande wa elimu. Ni makundi makubwa, makundi ya wataalam kutoka ndani ya mamlaka hapa yanakwenda maeneo mbalimbali kwenda kujifunza kupitia vyuo ambavyo ni vya kwetu ama vyuo vya nje. Hii yote ni kuweza kuongeza weledi kwenye namna ambavyo tunafanya kazi zetu. Kama mnavyofahamu, tunasimamiwa na shirika la usafiri wa anga ICAO, na linatuguide kwenye kila namna ambavyo tunapaswa kutengeneza iwe ni skills kwa watu wetu na hata taratibu za kimataifa za kufuata ambazo zinawezesha vitu vya nje ya nchi na hapa nchini kufanana ili kuwezesha mitiririko ya ndege na vitu kama hivyo iendelee kuja. Kwa hivyo mbali na mafunzo ambayo tunayapata ya viwango vya juu sana, tunapata fursa ya kufunguliwa ama kufanyiwa installation ama kununuliwa mitambo ya kisasa. Miaka michache iliyopita serikali iliwekeza kwenye reda ama rada za kuongozea ndege. Kwa sasa tuna mfumo ambao uko kwenye hatua za mwisho ya kununuliwa unaitwa AIM system, ambao unakuja kufanya mapinduzi kwenye namna ya mabadilishano ya taarifa za kuongozea ndege, zikiwepo taarifa hizi ambazo zinawezesha nchi moja na nchi nyingine kuweza kupokea nini ambacho kipo hapa kwetu na kile ambacho kiko kwenye nchi nyingine kwa mfumo wa ground to ground, lakini pia kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo tunaona uwekezaji wa namna hiyo unatoa fursa kwetu sisi kuweza kufanya kazi ambayo inakidhi viwango na hivyo kuendelea kuhakikishia dunia kwamba Tanzania ni mahala salama na panafuata taratibu zote ambazo zimewekwa na vyombo vya kimataifa Ili kuruhusu huduma ya usafiri wa anga iendelee kuwa bora.
Ukilinganisha sasa enzi zile na leo ni tofauti mno, na tunavyokwenda hivi unaona kabisa kwa bahati nzuri sijui mbaya tuseme, teknolojia kwenye aviation huwa inakwenda mchaka mchaka. Lakini kwa serikali hii ya awamu ya sita, kila kunapotokea kitu tukisema bwana kumebadilika hiki, yenyewe iko tayari kutuwezesha kwenda na hiyo kitu. Kwa hiyo kazi iendelee, kweli inaendelea. Maana kama usipo respondi kwenye hiyo sasa kwamba kuna kitu kimebadilika, maana kazi itasimama, sio? Lakini hapo unakuta kwamba kinapotokea serikali inaambiwa, ina respondi, tunakwenda tunaendelea vizuri.
Tafsiri ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya anga unatafsiriwa hapa Zanzibar, lakini pia Unguja na Pemba. Sekta ya anga imefunguka sana, watokao na waingiao, tafsiri ni kubwa zaidi. Mamlaka iliyopewa dhamana ikifanya kazi yake inavyotakiwa kwa tafsiri yale yanaonekana hapa. Zanzibar iliyoimbwa na Sipho Mabuse sasa ikionekana katika tafsiri yake kubwa zaidi. Bahati ya kuhudumiwa na serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Haya yote yakitafsiri uchumi mkubwa kutoka katika sekta ya anga, na sasa mambo yako vizuri.
Ya, kwa upande wa Zanzibar tunapokea ndege nyingi hasa za kiutalii. Kuna ndege ambazo zinatoka kwa ukanda wa Afrika tu kwanza. Ya, kuna makampuni kama Kenya Airways ambayo inafanya kazi hapa, kuna Uganda Airline ambayo anafanya kazi hapa ni daily flight, kuna Safari Airlink huyu anatoka Zanzibar Mombasa, ni Kenya vile vile ni kampuni kutoka Kenya. Kuna ndege ambayo ni charter flight wanaita Saf Air inatoka from South Africa to Zanzibar. Vile vile kuna Ethiopia Airline from Zanzibar Kilimanjaro, vile vile ni Addis. Kwa upande wa Asia kuna Oman Air anafika daily flight mara tatu kwa siku kutoka Muscat to Zanzibar. Kuna Etihad anatoka kule UAE, anatoka huko direct to Zanzibar. Kuna Qatar Airways from Doha to Zanzibar. Kuna vile vile kuna Fly Dubai kutoka Dubai kuja Zanzibar. Vile vile kuna Turkish kutoka Uturuki anakuja zake kupitia Kilimanjaro anafika Zanzibar. Kuna ukiachana hizo za Asia, kuna zile za Europe ambao kuna makampuni kama Condor Airline, huyo anatoka kutoka Bayern Munich Ujerumani direct to Zanzibar, ambayo ni schedule flight kwa anakuja kwa wiki mara tatu. Alafu vile vile kuna kampuni nyingine inayotoka Ujerumani direct ambayo inaitwa Eurowings. Kwa hali inavyokwenda kwa uwanja wa ndege kama Zanzibar, kwamba airline zinakuja ni nyingi, kwa hiyo na mapato yataongezeka kwa serikali zote mbili, ya Muungano pamoja na ya Zanzibar.
Na kama unafikiri haya ndio hapa tu, hapana. Wanasema hamnapo hamnapo ndipo paliwapo. Pemba nguvu kubwa imewekezwa ikitafsiri haya yote yanayofanyika hapa, yanaakisi nia kubwa ya viongozi kwamba sasa Zanzibar inafunguka katika sekta ya.
Tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Muungano kwa kuwa na utashi wa kutaka kupanua uwanja wa Pemba, kuongezea urefu kutoka mita 1500 zilizopo sasa na kwenda kuwa na mita 2500. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu miundombinu inapokuwa rafiki kwa ndege kutua na kuruka, ndipo ambapo sisi tunakuwa na ahueni katika kutoa kwetu kwa huduma, kwa sababu tunajua kabisa kwamba miundombinu ni rafiki kwa ndege zinazooperate mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuwa na nia ya dhati ya kutaka kuongeza urefu eneo la kurukia na kutua ndege katika uwanja wa Pemba kutoka hizo mita 1500 kwenda kwenye hizo mita 2500.
Asante kwa kukifuatilia Kishindo cha awamu ya sita. Wajibu wetu ni mmoja tu, kukuonesha mambo yanavyofanyika. Asante.
Ni kishindo cha awamu ya sita.